Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na Amber Lulu.
Yep.
Maswali yamekuwa ni mengi, kila mmoja anataka kujua nini sababu, chanzo cha yeye kugombana na mwanaume wake, maisha yake tofauti tofauti, lakini vile vile mambo ya mziki wake na nini, mahusiano na kila kitu.
Mambo ya mziki wake. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba tulia na mtu wako dada, acha kuchanganya changanya wanaume, mapenzi hayana tuzo.
Sure. Okay.
Akasema sina mwanaume yoyote kwa sasa, nalea kwanza. So nadhani kutokana na kipigo ambacho alipigwa na mwanaume wake ameamua atulie.
Mtoto wake. Amefikia hatua akasema kwamba hapana, siwezi. Bora nilivue pendo, hata kama nilikuwa nakupenda basi tuachane tu.
Kadamoni kenyewe akaja akana historia ya kupiga mwanamke.
Ya Wema mwenyewe anasema kishampiga Wema Sepetu. Kishampiga Wema, nakumbuka kipindi kile ile issue ya Shilole amepigwa na Uchebe. Wema alikuja akasema kwamba mimi nilikuwa namchokoza nipige, mimi napenda kupigwa. Nilikuwa namchokoza sometime na nipige tu nione. Yaani alikuwa ni furaha yake kwa mshiwa mabanzi. Yaani kanamchokoza makusudi.
Kuna wanawake hivyo?
Yeah, kuna wengine anapenda kupigwa, yani hapendi yule mwanamke mwanaume ambaye ni yani yupo yupo tu yani.
Lele mama wa Dar es Salaam
Mbona hivyo wewe, lakini mbona nifanyie hivyo, lakini mbona nimekosea nini lakini mamangu? Eh?
anaanza kulia.
Alafu yani mamangu nimekosea nini mamangu? Wanataka mwanamke ambaye ni unajua sometimes mwanamke aga anakutest ya kuone huyu kweli kina cha maji kinafikia sehemu gani huyu mwana. Anajaribu kuingia. Kwa hiyo kuna wengine wakijaribu kuingia hivyo anaweka mguu, anakutana na mamba. Tulia kwanza, anarudisha mguu, anasema tayari hapa nimekwenda na maji. Kwa hiyo kuna ile aibu huwa yapo imetulia. Lakini wengine pia anaingia mguu kwenye maji, huyu hamna, anaingiza mpaka yani huyu hamna, ni huyu.
Unashangaa mwanaume anaanza kulia.
Sasa ndo kukupanda kichwani. Yaani sasa alikuwa kwenye miguu anaanza kukupanda kichwani, maisha hayo yanakuwa sio poa.
Mwingine asema kwamba nakupenda kinoma. Amber Lulu akaja akasema asante sana kwa sababu kwamba napenda niwe mwanafamilia wako kama hutojali. Amber Lulu akaja akamwambia karibu. Unasema kwamba kati ya Boshen pamoja na Prezzo nani unampenda sana? Akasema Prezzo.
I say, mwamba hongera sana popote ulipo. Hatari sana.
Kenya huko.
Yeah, mshikaji alikuwa mshikaji wake sana, wamedumu sana kwenye mahusiano.
Dum sana.
Na nilikuwa naamini hawa watu watakuja hata waoane, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Kwa hiyo bado anamkumbuka. Hatari sana. Hongera kwako Prezzo, mtoto bado anakupenda sana huku Tanzania. Karibu.
Umeingia sasa kwamba unamshauri nini, kwamba unashauri nini jamii kwa mateso unayoyapata kuhusu huu ukatili wa kijinsia?
Okay.
Hapa Amber Lulu akaja akasema kwamba tusiogope kuweka wazi mambo tunayoyapitia. Huwezi jua msaada utatoka wapi au ukajua uanzie wapi. Kwa hiyo utakapopigwa weka kwenye mitandao.
Sawa sawa. Uanike upate ushauri. Ndio maana hata kina Amber Lulu.
Hapo uone hapo anajishauri vibaya. Uone wanajishauri wanawake vibaya.
Yaani manake sio kwamba usiogope.
Zamani watu walikuwa wanapigana lakini ndani kwa ndani.
Inakuwa ni siri of course, lakini sasa sasa hivi dunia imeshabadilika, alafu na dunia tunayo sasa hivi ni tofauti na ile ya zamani. Unajua zamani kwanza anaweza akapigwa, mwanamke akapigwa ndani, alafu wakaja wageni akafuta machozi kwa hata kanawa, akaja sema mimi nilikuwa najisikia kama mama, kumbe kashapigwa vya hatari ndani. Alafu namwambia kwamba kuna wageni huko sebuleni.
Nenda kawapatie chakula.
Ukijifanya nimekupiga. Narudi, ukijifanya nimekupiga, watakapoondoka. Kwa yani sasa wanakuambia karibu jamani, yani kumeshapigwa ukivua mgongo, yani mistari ya kutosha, mikanda ya kuzidi.
Kipigo kinaanza upya.
Kwa hiyo mwisho wa siku na fresh tu maisha yanaendelea kama kawaida zamani. Lakini sasa hivi ukipiga kofi moja tu kwanza, umekapiga hapa, umekapiga chumbani, kaenda kujirusha nje, nje ya gate. Unaniua. Yani wanaamini kama umekapiga teki kutoka ndani mpaka nje, kumbe kenyewe ndo kameenda kujirusha kule. Unapata kesi nzito sana. Sasa hivi ndo wanawake zetu. Unaniua, unatoa jicho. Kumbe hata hujakapiga, umekapiga hata
Kama ule unamkumbuka mke wa Laizer alivyotukanaga mtandaoni, pumbavu, niko mbili talaka yangu.
Lakini sasa hivi unaona wameshatulia. Yaani wanakimbia yani kidogo tu yani. Unaweza kumpiga mguuni akaenda kulia kule, umenivunja na nili ile ngoma ya sikio ile. Sisikii vizuri, ameniua. Umempiga nimempiga kwenye miguu mimi sijampiga. Sikio alisikii. Wanawake wa siku hizi ni kazi sana. Tunaishi nao tu kibishi. Mungu tu atusaidie.
Unakuta hata huyu jamaa akumpiga sana.
Nani?
Boshen.
Useme hapana. Wewe mbona kwa amevimba mdomo huku shingoni kama alikuwa anataka yani kofi.
Jamani, wakati alikuwa anarusha ngumi.
Yaani mikono, ule mkono ukipigwa kofi moja kama umepigwa na panga. Maana kulikuwa ni alama kama vile kachano na panga, kumbe ni vidole. Ni hatari sana ile hapo boshe ni ile moto. Moto kote ambalo sio yani hatari kabisa, ndio maana kama kumchagua Prezzo.
Ndio maana lazima hataki kusikia jina lake.
Hatari mno.
Huyu mwingine sasa kwamba una miaka mingapi? Amber Lulu akaja akasema 24. Wasanii wetu hawa.
Nani jana alisema 21? Nani?
Official lini?
Okay, ni hatari. Wenda lakini huwezi jua. 24 manake amezaliwa 98.
98.
Inawezekana mtoto wa kike hawa, inawezekana kabisa. Harakati zinaanzaga mapema sana hawa.
Huyu anasema kwamba kwa nini unapigwa kila mara na mwenza wako? Mwenyewe akaweka sijui.
Yeye sielewi.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa nini unapigwa alafu unaendelea kung'ang'ania? Amber Lulu akaja akasema haijawahi tokea.
Ng'ang'ania. Kwa sababu kashafikia wakati wa
Kwa alipigwa mwanzo akabembelezwa, akapigwa tena
akatulia. Sema hapa ni mwisho. Okay.
Kwa sababu kwamba kipindi cha ujauzito wako ulikuwa na changamoto gani ambayo ulipitia mpaka leo hujawahi kuisahau? Anasema Amber Lulu akaja akasema kupigwa wakati wa ujauzito iliniuma sana, sitosahau, na kunichiti juu. Kwa ile Boshen inaonekana da. Boshen bwana, Boshen acha hizo tabia bwana.
Kwa maana yake alimpiga kipindi cha mjamzito afu tena afu akawa anamchiti.
Piga mjamzito. Alafu ilikuwa inamchiti.
Sasa oh, na mimba nitakupeleka wapi mimi? Niache niende club. Nikale kwanza nikapiga story na wana.
Wanasema kwamba kwa nini msela anakupiga hovyo na sisi vibenten tuko, kwamba na sisi vibenten tupo, fanya ubadilishe msimamo hapo utauawa. Amber Lulu akaja akasema nishatoka huko.
Kitambo sana.
Kwa vibenten nafasi yenu ipo.
Haipo. Okay, ameshatoka kwa mwamba, kwa nafasi ya Vibenteni ipo kwa sasa hivi.
Huyu hapa anasema kwamba mkuze mwanao kwa maadili mema. Amber Lulu akaja akasema kabisa Mwenyezi Mungu anipe uzima na afya njema. Kwa sababu kwamba mtu gani unampenda sana? Akasema JUX.
Nampenda sana. Okay.
Kwa sababu kwamba eti sisi ambo umeturoga ama maana tunakupenda sana wewe pamoja na mwanao. Amber Lulu akaja akasema ni love tu. Unaweza kwamba je, wazazi wako wanajua unaoyapitia kwa huyo limbukeni wa mapenzi?
Okay.
Amber Lulu akaja akasema wanajua. Kwa sababu kwamba mimi napenda sana na natamani ungekuwa moja kati ya dada zangu, uko na roho ya kizungu fariri. Amber Lulu akaja akasema usijali. Kwa sababu kwamba ulizaliwa mwaka gani? 1998. Ikawa ni kweli eh?
Inawezekana kweli ndio miaka yake hiyo. Inawezekana kwa sababu angekuwa anakosea labda alikaa alifikiria kwamba kweli andika 24, kwa hiyo 24 kuna miaka mingapi? Nimezaliwa mwaka gani? 98. Huenda, lakini na mimi inawezekana kwa sababu hata Gigi mwenyewe si ndio 24 sasa hivi. 24 kwa bado wadogo hao kawaida.